Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Tuko kwenye mkono wa kuume na wa kushoto, sehemu ya tatu. Mnakumbuka? Hebu twende tunipe hiyo. Mhubiri 10 mstari wa 2.
Moyo wake mwenye hekima uko upande wa kuume.
Aha. Twende na moyo.
Bali moyo wake mpumbavu uko mkono wake wa kushoto.
Sasa niliwauliza swali, moyo wako wewe ukiushika uko wapi? Kushoto. Haimaanishi moyo wako kuwa kushoto ndio umekuwa mpumbavu. No, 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 no. Umuone mwandishi yuko kilomita nyingi. Anazungumzia mkono wa kuume. Kama moyo wake mwenye hekima uko mkono wa kuume, tunashughulika na maisha, mkono wa kuume unashughulika na maisha ya kiroho. Yesu alipofufuka alienda kuketi mkono wa kuume. Na tukaona ushahidi mwingi wa maandiko. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa mkono wa kuume sehemu ya pili tunazungumzia mkono wa kuume maisha ya kiroho, mkono wa kushoto maisha ya kimwili. Na nimesema sana kwa wale ambao mliokuwepo, na tulizungumza sana kwenye mkono wa kushoto kuweka mikakati juu ya maisha yako, mpaka nikakwambia neno ambalo nafikiri ulifikiri nimelifikiria tu, kwamba jaribu kufikiri utakufa lini. Ni jambo gumu sana kulisikiliza, lakini mwenye hekima anajaribu kufikiri utakufa lini. Swala la siku utakufa siku gani na saa ngapi hakuna ajuaye, ila ujue tu kwamba majira yangu kwa mujibu wa Biblia, mwanadamu wa mwisho huku katika mtiririko mtaukuta kwenye vitabu, si ndivyo Bishop? Ile mtiririko wataukuta kwenye kitabu kutoka mwanadamu wa kwanza aliyeishi miaka 969 wakateremka mpaka 10 bora. Ikaja toleo jingine wakateremka kutoka 800 kwenda mpaka 700. Ikaja toleo la wakati wa Nuhu wakaanza kuishi kuanzia miaka 600, Shem miaka 600 wakateremka. Ukisikia miaka 600 ndio huyo mzee sana. Wakaenda wanapruniwa kadri dhambi ilivyokuwa ikiendelea. Raia wa mwisho sasa ni kwenye 100 iliyotajwa ni Joshua, akaishi miaka 110. Musa akaishi miaka 120, Joshua 110. Hiyo ikafungwa, ikaletwa sasa kwenye upande wetu sasa, na sisi tuko hapo. Una nguvu miaka 80, miaka 70 kwenda 80. Sasa mtu mwenye hekima sasa, mwenye kujua kusoma majira, anaanza kujiuliza kama neno linasema 70 kwenda 80, tuko pamoja? Unajitathmini wewe mpaka leo una miaka mingapi? Unaanza kutafiti, kutafuta mimi mwisho wangu naenda wapi? Umenielewa mpaka hapo? Ni Biblia wala sio madosha naongea. Unaanza kutafuta kama leo mimi ninasema nini? Unaanza kuona kabisa niko duniani muda wowote naondoka. Naacha urithi gani? Naacha mipango imekaaje? Unaacha mambo yamekaje ya kifamilia. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, anaambiwa Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Sasa wengi wanafikiri tengeneza mambo ya nyumba yako kwamba ni kutubu dhambi. No. Acha utaratibu, ukitoka duniani unaachaje taifa la Israeli? Kipindi hicho Hezekia alikuwa hana mtoto. Na ufalme sio ufalme wa kurithi kutoka, ufalme ni uzao. Hezekia amemtolea Mungu matoleo ya kutisha. Hamwambii Mungu changamoto kwamba hana mtoto. Mtumie lugha gani? Amebweteka. Amebweteka kabisa. Hamwambii Mungu kuhusu mtoto. Lakini Hezekia hana mtoto. Mungu anamshtua kupitia kifo. Tunanielewa mpaka hapo? Kwa usifikiri tengeneza mambo ya nyumba yako kwamba aliambiwa tubu. Na hata ukisoma halikutubu. Iligeuka tu ikamwambia, Bwana, kumbuka nilivyoenda mbele zako katika haki, katika kweli yote, na kutenda mema mbele zako. Faili lake likafunguliwa. Linavyosema jamani, ndio hivyo. Halina unyambilisi hata kidogo. Tuko pamoja? Mungu akazungumza na Isaya kumwambia, rudi, nimemuongezea siku za kuishi. Nikapewa miaka 15. Si mnakumbuka? Mwaka wa kwanza Mama Martin hana ajenda nyingine Hezekia. Mungu nipe mtoto. Ili liache utaratibu umekaa vizuri. Ndio hiyo tafasiri, tengeneza mambo ya nyumba yako. Acha utaratibu, ukiondoka unaondokaje? Mwaka wa pili Mungu naye akaliacha, akalichukua, alione kama liko very serious. Mwaka wa pili ajenda ni moja tu, Mungu nipe mtoto. Mwaka wa tatu mke wake mimba. Imebaki miaka 12 kwenye 15. Linakuja kufa, mtoto anayetawala ana miaka 12. Wanalazimika kusimika tu awe mfalme. Hakuna namna. Kwa nini? Amepatikana mtoto kwenye addition ya miaka 15. Kwa ajenda ilikuwa tengeneza mambo ya nyumba yako, acha utaratibu. Hebu tupasome kidogo. Si mnapajua? Tupasome sasa. Sura ni sura ngapi? Ya 20. Sura ni Wafalme wangapi? Wa pili sura 20. Soma sasa.
Wafalme wa pili sura 20. Naanza mstari wa kwanza.
Safi.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako.
Tengeneza mambo ya nyumba yako. Ndio nataka uishike hiyo.
maana utakufa.
Hiyo statement, tengeneza mambo ya nyumba yako, sio kutubu, sio dhambi. Tafasiri yake, weka utaratibu, maana unaenda kuondoka duniani, unaacha taifa liko limekaaje? Maana ukiondoka huna mtoto, nani anatawala? Ndio maana yake. Twende msomaji.
Bwana akasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Unaona message inasema uhakika wa kufanyika marehemu umewekwa, hakuna kupona. Twende.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana,
ndio,
ukumbuke sana jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli, na kwa moyo mkamilifu, na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako.
ndio, ndio, Ndio.
Hezekia akalia sana sana.
Safi.
Ikawa kabla Isaka hajatoka katika mji wakati.
Basi fanya hivi, ameongezewa siku miaka mingapi? Twende mstari wa mwisho wa 21. Twende sasa mstari wa 21 kwenye sura hiyo.
Hezekia akalala
Hezekia akalala ndio,
na baba zake, na Manase mwanawe akatawala mahala pake.
Nenda sura 21 mstari wa kwanza ili tuelewane.
Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala.
Sasa unamwona Manase amepatikana kwenye addition ya miaka 15. Manake ujumbe wakati unapelekwa, mzee hana mtoto. Na hiyo ndio sababu tengeneza mambo ya nyumba yako. Unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ujumbe umemfuata, tengeneza mambo ya nyumba yako. Yuko empty, hana mtoto. Na kwa sababu ujumbe ndio huo, unampeleka sasa ajenda yake muhimu kwenye miaka 15 ni ya kuacha utaratibu duniani.
Aache utaratibu kwenye familia, aache utaratibu kwenye taifa, maana halina mfalme. Na ufalme ni uzao. Mnanielewa mpaka hapo? Kwa ajenda aliyokuwa nayo ndani ya miaka 15 aliyopewa, Mungu nipe mtoto. Nisikilize sasa. Sio tu mtoto wa kiume. Nisikilize sasa. Mwaka wa kwanza mbingu zinamwangalia tu kwanza, simuone amekaaje. Mwaka wa pili mbingu zimemwangalia tu. Mwaka wa tatu mimba. Mpaka nakuja kumaliza miaka 15. Kijana mtoto wa kwanza wa mzee ana miaka 12. Hawana namna. Anafariki mzee, anatawala kijana miaka 12, wanamsimika. Kwa hiyo ndio ungeelewa. Kijana anaenda Ikulu, angalieni. Ikulu yuko hivi, bado dogo. Nazungumza ujana wa miaka 12. Haya, mfalme tena anaenda kucheza mpira wa madaso na vijana wenzake. Hamna namna. Sasa kama Isaya aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, acha utaratibu. Mimi na wewe tengeneza, acha utaratibu. Ukitoka duniani uhesabu miaka yako ya kuwepo duniani. Hebu twende Zaburi 90. Nataka niondoke hapo pameiva. Zaburi 90 mstari wa 10.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Safi.
Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Luka kwa matumizi ya kuwahi, nenda mstari wa 12 sasa. Musa anasemaje? Maana hiyo Zaburi imeandikwa na Musa. Musa anasemaje?
Basi utujulishe tuzihesabu siku zetu.
Aha. Utujulishe tuzihesabu siku zetu.
Tujipatie moyo wa hekima.
Tujue namna ya kuishi. Tusaidie kujua kuhesabu. Sasa unahesabuje kuzijua siku zako za kuwepo duniani? Unahesabu kwa mtindo huo alioanza nao. Tukiwa na nguvu miaka 80. Unaanza sasa wewe kuhesabu kuanzia miaka yako, naijua nida. Nimeshakusaidia kujua ulizaliwa lini. Ujue sasa nina miaka mingapi, unajipanga. Musa anapendekeza, anamwambia Mungu, utujulishe, unipe moyo wa hekima, nijue siku zangu. Sasa kuzijua siku unazijuaje? Maana kalenda ya Mungu haijui. Unaijua kwa mtindo Mungu alisemaje? 70, 80 una nguvu. Unaanza kuchezea hapo. Unaizumu 80, alafu unajipima una ngapi? Una 60, unaanza kuona, Mungu nisaidie kuchapa kazi kwa mkono wa kuume na mkono wa kushoto, maana siku zangu za kuwepo duniani kumbe kwa mujibu huu zimebaki miaka 20. Unashangilia kuona mwaka, tumeuona mwaka mpya, unaufurahia mwaka mpya, lakini kuna subtraction, kuna punguzo kwenye siku zako za kuishi. Unaruka ruka, unaruka ruka, saa sita za usiku, haleluya! Wengine wanachoma matairi, wengine moto hivyo. Unashangilia kuona siku, kuona mwaka mwingine. Bi yake tafakari kwamba miaka uliyopewa inapungua. Na kama inapungua unabakije duniani? Sasa unaona kabisa. Niangalieni tena. Unaulizwa na miaka mingapi? Namshukuru Mungu. Ninaitafuta 80. Yaani unamaanisha hivi, namshukuru Mungu, muda wangu wa kuondoka umefika. Hamtaki kuelewa. Gomaga tu. Hata sasa ukipewa neema, ukapewa kanema kakwenda kwenye 100, unaenda kwenye 100 mkweche wa raia, huna mipango. Mtu wa miaka 90 anaweza kununua kiwanja. Kama unachezea hela huku nyuma, hujatengeneza mambo ya nyumba yako, hujaacha utaratibu, ukiondoka watoto wako wanalisi nini? Unaiacha familia. Ni wapagani wazoefu. Maana matoto ya shetani likimtongoza tu binti, sema niko tayari. Si baba aliondoka na utaratibu. Wanaenda kaburini wanalia. Mtoto, baba, unatuona huko uliko, umetuachaje mzee? Sasa sio wote watalia hivyo. Yako matoto mengine tutasema wewe noma sana, wewe baba, wewe noma. Yaani ovyo kabisa, inasontwa kaburi. Marehemu aliacha nini? Aliacha mashine mbili za kunyoa ndevu. Alafu marehemu wa kike aliacha wigi.
Mawigi 9. Wewe unapata hela hujui kuweka, una first priority. Wewe ni unapata hela, ndugu yangu, ndugu yangu mpendwa mteule, unataka malaika aje akufundishe haya? Mungu ana mpango wa kutumia malaika. Anatutumia sisi tunavyotuona hivi. Ndio Mungu anasema na wewe unapata hela sana, ila unatumia vibaya sana. Kuna hela nyingine wala tukikupeleka kwenye kipimo cha kutoa, maana iko tofauti ya kutoa na kugawa. Hata alama zake zina tofauti. Maana kutoa inadai imani, ila kugawa ni kutapanya tu. Yaani kila mtu tu unampa. Sikiliza, kutoa inahitaji imani. Yaani kuna tofauti ya kutoa na kugawa. Na Mungu anaguswa na utoaji, sio ugawaji. Alama ya kutoa, si unaielewa? Alama ya kutoa, niangalieni. Imeenda tu shwa, vimekwenda. Lakini ya kugawa uiache ile ya hivi hivi, ni shwa te te. Sasa Mungu hajasema heri kugawa, amesema heri kutoa. Maana ndani ya kutoa Mungu ameweka kuna ongezeko. Ndio maana inasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwenye kutoa ndio kuna ongezeko, lakini kwenye kugawa unajimaliza. Sasa una maisha ya kugawagawa tu, huna maisha ya kutoa. Mungu atusaidie. Wababa mpo mliooa, nyosha mkono hewani na mimi nikiwemo. Muwe na nidhamu sana kusikiliza mke wako akikushauri. Sio nasema tu, nasema mimi kama mwisho wa reli. Wewe sio mwisho wa reli. Sikiliza mkeo. Ingawa katika kusikiliza kuna mengine unayapeleka maabara, unayapima. Kama unayapeleka kipengele cha parasitology kuangalia wadudu, unaacha kwenye kipengele cha blood transfusion, unaacha hicho kipengele kwenye maabara, unaenda hicho cha wadudu upime kama ushauri una wadudu. Maana kuna mke wa Haman anaitwa Zereshi akashauri vibaya kwa mume wake, akatengeneza mauti. Mwanaume naye hakupeleka maabara ushauri. Ibrahimu ikamkosti, mama akashauri, ingia kwa mjakazi, hakupeleka maabara ushauri. Mimba ilimtesa sana mpaka anakuja kushauri tena, fukuza mke wako na mjakazi na mtoto. Ibrahimu inamuuma sasa, naenda kwa Mungu. Baba, mke wangu Sara ameshauri kwamba nifukuze mjakazi na mtoto. Mungu akasema msikilize. Kwa nini? Hata mwanzoni nilimsikiliza. Sikiliza kabisa. Maana yake nini? Unaweza ukatoka kwangu Ibrahim ukarudi. Sasa umekuja kwangu ukiwa umeshauriwa wafukuze. Unaweza ukatoka kwangu ukarudi tena kwa Sara, baada ya kuwafukuza akasema wachome moto. Sikiliza. Maana huna nidhamu. Lakini point yangu nini? Baba, usigawegawe vitu vya familia mke wako ajue. Uweze ukajua mbingu zinakuchukulia wapi, zikakuchukulia njiani unasafiri. Halafu familia, majamaa uliyoyakopesha, familia hawajui. Mali ya familia inaliwa na majamaa tu. Milioni ya kutosha. Tengeneza mambo ya nyumba yako, mkono wa kushoto. Panga. Sasa kwa mfano, unanunua gari ya kwanza, unanunua gari ya pili. Alafu umepanga. Zinacheza vizuri hapa. Nimetaja jina la mtu. Magari mawili, alafu mpangaji. Alafu unayapaki kwenye baba wa nyumba. Unabadilisha kesho unatoka na hii. Bibi. Una kiwanja, una nidhamu. Una nidhamu hata ya kuombea maji. Nunua kiwanja, jenga.
Sema amina mpaka hapo. Usifanye mashindano ya ulimbukeni na wafanyakazi wenzako kule mnakofanya kazi kubadilisha magari. Sikatai kuwa na magari zaidi ya moja, lakini huko kwako siku umetoka, familia italala kwenye magari. Umepanga, lakini una begi kubwa. Ukiulizwa ili begi ulinunua shilingi ngapi? Chukua 1,400,000, wakanipunguzia ikabaki ikawa 1,200,000. Begi hilo lina matairi. Wakiuliza vipi? La kurukia ndege. Kwanza una safari gani ya begi kubwa hivyo? Maana hilo ni la kifamilia. Unaruka na ndege. Una safari ya siku mbili utalibeba hilo. Alafu umeinvest 1,300,000 au na 200,000. Halafu huna kiwanja. Yaani kwenye kiwanja hapo. Ndugu zangu wapendwa, wateule, watumishi wa Mungu, nasema tena, pata hicho kidogo tunza. Pata hicho kidogo tunza. Hata tuliojenga, tukujenga tu hamna. Malengo taratibu, taratibu. Mwisho unafika unakokusudia. Mkono wa nini huo? Wa kushoto. Na Mungu anafurahi sana kuona watu wake. Akikupa hela unafanikiwa kufanya mambo. Mungu ana enjoy. Sema safi. Lakini anakupa hela unazitumia ovyo tu. Wanashauriana huko mbinguni kwamba sasa haka tukasaidie. Mwisho wanasema hivi, haka tukaache. Kasaidia ni kuacha upepo wa mashariki wa upande wa giza kakungutwe. Lakini mpango wa Mungu tufanikiwe. Sema amina mpaka hapo. Binti hujaolewa. Ukipata hela Mungu amekujalia hiyo kazi, usile tu na magauni magauni tu kila toleo unalo. Nunua kiwanja, hata anapokuja mtoto wa kiume huyo anakuta hujambo, kwanza na kuheshimu. Unaishia kujirembua tu na mimi wanione. Unashindana na nani? Wewe ni wewe. Nataka nitoke hapo. Ila tunatoka kwa mtindo huo. Roho wa Bwana anasema na kanisa, mwenye sikio na asikie. Huna sikio la kusikia, hakuna namna. Huko mbinguni wakuambieje? Alafu ni mbaya kwamba unajua hivi ninavyofundisha hivi naruka kwenye YouTube, si ndio? Yanasikiliza sana yale ya kwenye YouTube. Halafu wewe mhusika hapa huko inasikia anasema, oh, Maranatha TV, oh, kwa Katunzi nimepokea kitu, nimepokea. Alafu mhusika wa hapa unavichukulia tu hivyo tu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mkono wa nini ule? Wa kushoto part 2. Mkono wa kushoto part 1 ile mnaijua. Tumeingia part 2 tukaenda part 3. Kwenye sehemu ya tatu tumeona mkono wa kuume na mkono wa kushoto kwa matumizi ya vita. Umeona sasa mkono wa kuume na wa kushoto unavyoenda unabadilika. Kwa usikalili sehemu ya kwanza. Ione sehemu ya kwanza, ione sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Alafu basi ukikuta kwenye Biblia tena sasa inasema mkono wa kuume na wa kushoto, haina maana kabisa, ile inaonesha mwelekeo kwamba usiende kuume, usiende kushoto, hilo tu. Lakini hivi ninavyokufundisha vina maana kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, kwa bei ya jumla, kwenye maisha yetu. Twende Wakorintho wa pili, ndio nataka tuanzie hapo. Yes, 6 mstari wa 7.
Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki, za mkono wa kuume,
Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki, za mkono wa kuume. Umeona huku nako mkono wa kuume umetajwa, lakini kwa ajili ya vita. Twende na za mkono wa kushoto.
na za mkono wa kushoto,
Silaha zinagawanyika. Zipo silaha za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Sasa tulifika hapo, silaha za mkono wa kuume ni silaha za mashambulizi. Ukisikia silaha za mkono wa kushoto ni silaha za kujikinga. Ukisikia ngao ya imani, silaha ya kujikinga, sio mashambulizi.
Ametumia neno ngao. Kwa anayechukua mkuki, mkuki alafu ngao. Kwa mkuki unawekwa kulia, ngao kushoto. Akileta za kuleta adui, ngao ipo. Inaitwa silaha ya kujikinga ya mkono wa kushoto. Twende Efeso sura ya 6, nipe matumizi mstari wa 10 mpaka wa 18. Tupasome hapo.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Safi.
Na katika uwezo wa nguvu zake.
Safi.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Safi.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Ndio wote tunashughulika nao ambao unatumika na upepo wa mashariki.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku za uovu.
ndio, Twende.
Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama.
safi, Ndio.
Basi simameni.
Akasema simameni sasa,
hali mmejifunga kweli viunoni,
silaha ya kujikinga,
na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Dirii ya haki walikuwa wanavaa hapa Juden,
na kufungua miguu utayari
inazuia mashambulizi. Twende.
Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Twende.
Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambaye kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya ule mwovu.
Ngao ya imani inashughulika kuzima kwa sababu ni silaha ya kujikinga. Ngao.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ukisikia upanga, silaha ya mashambulizi ya mkono wa kuume. Sasa wateule, sikiliza kwa makini. Sasa tumefika kwenye kesi muhimu ambayo mawakili wote, kesi muhimu, wanajiandaa, inapigwa tarehe bali siku moja. Tumefika hapo. Sikiliza kwa makini. Nataka kuchukua nikuletee mti mmoja unaitwa zeri. Na mti huo kwa Kiingereza unaita bam. Bam. Zeri. Kabla sijakupitisha hapo sasa kwenye maandiko, nisikilize hivi. Katika Biblia kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na mti na mti na mtu katika Biblia. Sikiliza kwa makini sana. Katika Biblia kuna uhusiano mkubwa sana, andika hiyo, kati ya mtu na mti na mti na mtu. Ngoja sasa nidadafue hapo. Mungu alipoumba mtu alimweka kwenye mti. Unaposikia bustani ya Edeni, sio kwenye jangwa, ni kwenye mti. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu na mti na mti na mtu. Niangalie tena. Akiwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu akamwambia usile mti. Ibilisi alivyokuja kiunyambilizi kuleta hoja zake, wakati wameambiwa mwanaume, kwa sababu kwenye Biblia kuna vitu hivi lazima uvijue. Iko tofauti ya kuumbwa na kufanywa. Kwenye Biblia mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa wakati mmoja, sio kwa siku moja, kwa wakati mmoja. Waliumbwa kwa wakati mmoja. Lakini tofauti ilipokuja kwenye kufanywa, wakafanywa tofauti. Wa kwanza kufanywa ni mwanaume. Ikapita miaka, yuko peke yake. Na kwenye upekee ule akiwa amepewa agizo la kutokugusa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Lakini kwenye swala la kuumbwa, waliumbwa pamoja kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Wakakaa kifuani pa Baba, wakakaa wanafahamiana. Mungu alipokuja kwenye ajenda ya kufanya, akamfanya mwanaume, hakumfanya mwanamke wakati huo. Niangalieni. Ingawa wanaitwa wote walifanywa siku hii. Kwa nini siku moja? Kwa sababu Mungu alifanya mwanaume siku ya sita, si ndio? Si ndio? Mwanamke alifanywa siku ya ngapi? Maana ya saba alipumzika. Lakini siku moja ya Mungu ni miaka 1000. Kwa wote walifanywa, hata kama alifanywa mwanamke mwaka wa 300, wanacheza kwenye siku moja ya Mungu. Lakini kuna gap kutoka mwanaume kwenda mwanamke kwenye kesi ya kufanywa. Unanipata mpaka hapo? Ila kuumbwa, unajua sifa ya kuumba, unaumba kitu kutoka pasipokuwa na kitu. Ila sifa ya kufanya, unafanya kitu kutoka kwenye kitu. Ndio maana Mungu, mwandishi ametueleza swala la kuumba, hakuna mahali utasoma Mungu alimuumba mtu akatumia malighafi fulani. Hamna. Aliumba tu. Ila kwenye kufanya, Mungu anamfanya mtu kwa mavumbi. Kwa sababu kwenye kufanya lazima ufanye kitu kutoka kwenye kitu. Uko pamoja mpaka hapo? Nisikilize kwa makini sasa. Unaona wasomaji wa Biblia mnaelewa ninachokisema, kwamba alipokaa peke yake huyu amekuwa kama affected, mwathirika kisaikolojia, hamuoni mwenzake walioumbwa naye. Mungu akampa kazi ya kuita majina. Hajambo Adamu hapa, kila jina lilotamka ikawa anasema tu wewe nyau, anakuwa nyau. Wewe mbuzi, anakuwa mbuzi. Linatamka tu, halijambo hapa, lina mfano wa Mungu. Niangalie hili kijana hili na siku Mungu akitupa neema ya kushughulika na vijana tu, na Bishop ameshaiandaa ile siku tutakapokaa na kongamano la vijana tu kuondoa unyambili tutapita kwenye Biblia uone kwa nini Mungu alifanya mtu kijana. Adam hajui kunyonya, hana baba hana mama. Kwa nini ameletwa duniani kijana? Anahudhuria duniani sio kwenye utoto wala sio kwenye uzee na huko utu uzima, kwenye ujana. Mungu alivyo na mpango na kijana. Okay, niache hayo. Twende hivi. Twende hivi. Nikapewa kuita majina. Nisikilize tu kwa makini. Nikaita majina, nikaita majina. Biblia inasema wakati naita majina rafiki, ninatafuta wa kufanana. Ninatafuta wa kufanana. Biblia inasema wala hakuonekana wa kufanana naye. Sasa aliyekuwa anatafuta sio Mungu, ni huyu. Swali tukuulize Adam, unawezaje kutafuta usichokijua? Yaani kwa mfano uone mtu anatafuta hapa, anguka hapa, anatafuta. Alafu tumuulize unatafuta nini? Si mtu kutafuta si anatembea namna hii. Unatafuta nini? Akasema natafuta tembo. Anamjua tembo huyo? Yaani utafute tembo hapa. Si unatafuta usichokijua. Lakini mtu akiwa anatembea hapa, unatafuta nini? Akasema natafuta sindano. Si ni kweli anakijua anachokitafuta? Sasa huyu alikuwa anatafuta wa kufanana, alimuona wapi? Ukimuuliza atakwambia nilimuona tangu kuumbwa. Ila tumekuja kwenye kufanywa simuoni. Niangalie. Angalia tu hata statement, maelezo nilipomaliza, nilipopewa ule usingizi, alafu chukuliwa ubavu, alafu akafanywa mwanamke. Nilipotoka kwenye usingizi, maana ka kwanza kumuona mwenzake, kalikuwa kale kabinti, lakini kamejaa hekima. Maana kinywa kalipotokea duniani hivi kamefanywa, yeye bado yuko kwenye usingizi, kakamuona, lakini akamsemeshi. Leo tuna binti hawana nidhamu kabisa. Mungu anaweza kukuonesha mume wako, acha mkwara mjini. Halo, habari, nimeota ndoto, nimekuona tunatembea taratibu. Una nidhamu. Binti mwenzako huyo wa kwanza Eva alikuwa na hekima, alinyamaza kimya na kumwambia tu Mungu, Mungu mtoe kwenye usingizi anione. Wewe unaanza tena kujipendekeza. Kaka, nikueleze kitu, kwambie kitu. Yaani nimeota ndoto kwenye harusi yangu mimi na wewe tuna mazawadi kibao.
Tena Bishop Katunzi akatubariki na gari. Nyamaza, ni kweli umemuona. Tulia. Ila tulia yako ni ya kumsihi Mungu kwamba Mungu Baba, hiki kiumbe hakinioni. Hebu kitoe kwenye singizi kinione. Kiropoke. Kapindi fulani kilimwambiaga kijana ila ujana. Yaani ujana hapo usipokaa vizuri ni kama kuna bangi fulani za ajabu ajabu kweli. Ni kama mtu anameza madawa ya kulevya. Yaani kaka mwambia hivi, kaka wanaimba kwaya moja. Niangalie sana mkuweko. Kaka. Kaka, nikwambie kitu. Jana akasema niambie dada. Yaani ile picha tuliopiga kwenye Pasaka nilikuwa naiangalia. Nilikuwa nimekusogelea kama nakuomba matumizi. Kana tengeneza kachumbiwe. Acha hiyo, huo ni unyambilisi duniani. Acha mkwala. Sasa Biblia inasema, niangalieni, alipotoka kwenye usingizi kametulia haka, kameshamuona. Angalia kijana anavyoropoka wa kiume. Sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Hayo maelezo ya sasa huyu maana yake nihangaika kuangalia huko wakati naita majina. Nilikuwa sijamuona. Hata kama nilifika kwenye soko mtu nikafikiri kama mtu. Lakini alibaki kuwa sokwe mtu tu. Sasa huyu anasema sasa hiyo kwamba sasa imekuwaje? Huyu ndiye niliumbwa naye, ila tumekuja kwenye kufanywa nikamkoswa. Sikia point yangu sasa. Shetani akamfuata huyo ambaye hakuwepo kwenye agizo. Nazungumza mtu na mti. Akamwambia hivi, Mungu najua tu mtajua mema kama yeye. Pale ukisoma inasema hivi, yule mwanamke alipouona mti, kuna mambo matatu ndani yake yameskaniwa. Mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, watamanika kwa maarifa. Mwanamke akasema piga garagaza na ukamvuta mti. Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya mtu na mti na mti na mtu katika Biblia. Mwanadamu akapotelea kwenye mti. Angalia sasa mkombozi alivyokuwa. Analazimika apelekwe kwenye mti. Kama ni kuuawa, tradition ya Wayahudi, mtu aliye kinyume nao wanamponda mawe. Walikuwa wanaponda mawe. Yesu hawezi kumponda mawe kwa sababu mwanadamu hakupotelea kwenye mawe, alipotelea kwenye mti. Akalazimika mwana wa Adamu aende kwenye mti. Kanuni inafuatwa mbinguni. Mwanadamu alipotelea kwenye mti. Nani alihusika kumpoteza? Mwanamke. Mbinguni wakapiga mahesabu. Ni mtindo ule ule, ili Kristo aje duniani mwanamke ahusike. Tena sio mwanamke aliyeolewa, bikira. Mwanamke ahusike kwenye ukombozi, maana alihusika kwenye unyambilizi. Mazingira ya bikira kuambiwa, nisikilizeni, unaweza ukasymbolize sana hapo, lakini angalia ilikuwa ngumu sana kukubali. Mazingira ya mwanamke huyu, anaambiwa utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kesi nzito. Napokea mimba, sina mume. Na tradition ya Wayahudi, ukionekana una mimba huna mume, mawe. Akasema neno moja tu, inawezekanaje mimi nisiyejua mume? Lakini kilomita nyingi kwamba mnaniingiza kwenye kifo. Kwa sababu nikiulizwa tu hii mimba ya nani, alafu simjui hata raia aliyenipa mimba, mimi mnanitengenezea mazingira ya kupondwa mawe. Lakini Mariamu akasema liwalo na liwe, acha waniponde mawe, lakini niponde kwa ajili ya Yesu huyu. Mti na mtu. Okay, nikupeleke hivi. Niangalie.
Mti ukipumua hewa chafu ndio inakuwa oksijeni kwa mtu. Halafu huyo mtu akipumua hewa chafu inakuwa hewa safi kwa mti. Uhusiano uliopo kati ya mtu na mti. Mungu ajabu sana. Kwa kuna wakati ukisoma Biblia, Mungu ametumia mti kumzungumzia mtu. Anasema Nebukadnezar akaoneshwa mti mkubwa. Bible inasema mkubwa umeenda mpaka juu, halafu ka supply matawi yake mpaka mwisho wa dunia. Ndoto ikampa shida. Daniel anakuja kumtafasiria, anamwambia, mfalme, ule mti uliouona ndio wewe. Ndio mimi, ndio wewe. Mungu amekupa neema, ufalme wako umeenea dunia nzima na mataifa yote na nini yanakutegemea kivuli chako. Ulivyoona ule mti ndio wewe. Mungu anamuotesha ndoto ya taswira ya mti, lakini ndio mtu. Wana wa Israeli, ukisoma kwenye Waamuzi, yes, Waamuzi. Niangalie tena. Mti ukaondoka, inasema Mungu anazungumza juu ya siasa. Waingie watu wake kwenye siasa, wanaikataa siasa. Mti uliondoka, mzabibu ukaiambia miti. Miti iliondoka kwenda kuomba mzabibu, njoo tutawale. Mzabibu ukasema, niache kazi yangu niliyopewa niyongeyonge kwenye miti. Ukaondoka mti wa mzeituni, na ukasema, niache kazi yangu mimi ya mafuta niyongeyonge mimi juu ya miti. Halafu baadaye miti walipokataa hawa, miti ikaondoka ikawaambia mti wa miiba, njoo tutawale. Mti wa miiba ukasema, maana yake nawakilisha wapagani. Yenyewe ikasema hivi, kama mmenichagua mimi kuwa kiongozi wenu, mtasikiliza ninachokisema. Mkichelewa tu naachilia moto unawaka, unawalamba. Halafu ukienda huku chini ndio Mungu anazungumzia sasa, kumbe ni mtu lakini kwa taswira ya mti. Sikize kwa makini. Kwenye mti mmoja unaitwa zeli. Mti muhimu Mungu aliweka. Nisikilize tena hapo. Mungu aliweka vitu kwenye ule mti. Ukisoma, ukijifunza, majani yake yanamponya mwanadamu. Magamba yako ukiyachukua magamba yanamponya magonjwa ya mwanadamu. Matunda tu, acha sasa mengine. Matunda, ukila matunda, we mambo ya blood pressure no, kila tu yale matunda inawekwa nomo. Kuna nani imepanda imeshuka. Yale matunda tu. Na tutunda twake tunafanana kama tende, ila twenye tudogo. Lakini Mungu mtaaluma ameinvest vitu mu ya uponyaji. Majani yake haya, ukichukua kitu kinaitwa ukila tunda kanabaki kale kambegu. Vile vimbegu havitupwi, vinapondwa pondwa, vinakaangwa, vinapondwa pondwa, vinatoa mafuta. Yale mafuta rafiki, niangalieni, ya mti wa zeri. Mtu akipata ajali akawa na kidonda kikubwa, inatoa usaha, nyama zimetoka paka kwenye mfupa. Chukua tu yale mafuta, paka. Ukipaka tu kwenye kidonda, nyama zinaanza kuvutwa paka zinakuja kufiti, mfupa unafunikwa. Ukipaka tena kwenye kovu, kovu linaanza kuondolewa ili usionekane una kovu. Zeli. Nikikufundisha zeli, unaweza kuona amka tu unasema I love you zeli. Yaani una mambo ambayo Mungu aliweka kwenye mti huo. Sasa Mungu anauliza swali sasa, na kabla hajauliza swali kwamba ule mti nao si kila mtu walifundishwa kujua. Mungu aliwapa watu baadhi maarifa jinsi ya kuchanganya sasa, alafu watu wakapone. Twende kwenye Biblia sasa. Yeremia 8:22.
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Je, Anauliza Mungu, hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Anauliza huko Gileadi hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejelea afya?
Mbona basi afya haijarejea ya binti ya watu wangu?
ya binti ya watu wangu?
Mbona watu wanateseka na magonjwa wakati mimi nishaweka uponyaji huko kwenye mti wa zeri?
Kwani hakuna hata wale wachanganyaji wanaitwa matabibu, lakini sio matabibu kwa maana ya tabibu. Tafasiri hii ndio inakusaidia kuelewa. Alitusomea mzee hapa. Mzee nisomee tena.
Is there no balm in Gilead? Is there no physician there? Why there is there no healing for the wound of my people?
Tafasiri.
Je, hakuna zeri ya kuponya katika Gileadi? Je, hakuna tabibu huko? Kwa nini basi hakuna mponyaji wa majeraha ya watu wangu?
Mungu anauliza, hili ni swali ambalo analalamika. Analalamikia zeri na wahusika. Sasa physician sio tabibu. Physician, unajua unaposhughulika na vitu ufanye research. Physician ni doctor ndio, lakini anayeanzia degree 2 wabobezi. Kwa hiyo usisymbolize hivyo kwamba ni tabibu. No, huku wanasema tabibu kwa Kiswahili inaondoa maana. Ni wale ambao ni mibobezi. Shaona watu waliosoma, madokta waliosoma, mabingwa. Yanaingia kama nilibingwa la mifupa. Nikiingia kwenye wodi imeshikilia mafaili yenyewe, unaliona linatembea namna hiyo. Linatafakari mifupa tu. Kwamba nina wagonjwa wamevunjika mifupa, nitengeneze hata ya plastiki. Iko namna alijambo hapa. Mabobezi. Sasa Mungu anauliza, hakuna zeri. Zeri ni kitu cha muhimu sana. Hebu ngoja nikupeleke. Twende Yeremia 46:11. 46:11. Ukiwa na zeri nyakati hizo, wewe hujambo. Hutakiwi kuulizwa hujambo. Ni hujambo tu. Twende Yeremia 46:11.
Panda uende Gileadi.
Panda uende Gileadi.
Ukatwae zeri.
Ukachukue zeri.
E binti wa Misri.
Oh, twende.
Unatumia dawa nyingi bure tu.
Unatumia dawa nyingi bure tu wakati mimi nimeweka uponyaji kwenye zeri.
Upate kupona kamwe.
Utafariki kabla ya muda. Nabii anasema panda nenda Gilead, huko ndio Mungu ameinvest. Kaweka huo mti. Huku unashughulika na madawa mengine, utafariki. Nenda, Mungu ameweka zeri. Mtu mmoja aseme amina. Ndio uone zeri Mungu alivyokuwa anaijivunia, anajua ameweka nini kwenye zeri. Sura 51 Yeremia.
Babeli umeanguka na kuangamia ghafula. Mpigieni yowe. Twaeni zeri.
Twaeni zeri kwa maumivu yake,
kwa maumivu yake, ili labda apate kuponywa.
Ndio. Ni unabii unatolewa, Mungu anaelekeza twaeni zeri, atakufa huyo, ana maumivu mazito. Twende Mwanzo 37 mstari wa 25.
Nao wakakaa kitako kula chakula.
Ndio.
Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli unakuja ukitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri wavichukua mpaka Misri.
kwa sababu inapatikana Hapo tuishi hapo. Hao wafanyabiashara nao wasikie wanatajwa hapa, sio machinga, ni wafanyabiashara wakubwa, lakini bidhaa waliobeba zeri, lakini wametoka Gilead, maana huko ndiko Mungu aliweka huo mti. Wakawaona Waishmaeli, alafu utakuta anasema wakamchukua wa Midian. Yaani Yusufu alichukuliwa na raia ndugu zake wote, lakini wana habari mbaya za Yusufu. Isomage tu Biblia uirahisishe, lakini Yusufu alipata vipigo vya kutosha, maana waliomnunua Waishmaeli ni wa Midian. Wote wanatoka kwenye uzao wa Ibrahim, wote ni wa baba Ibrahim. Hawa wa Midian wanatoka kwenye tumbo la Ketura. Huyu Ishmaeli anatoka kwenye tumbo la hawa. Na baba aliwafukuza, hakuwapa urithi. Kwa hiyo wanamchukia Isaka kuliko maelezo. Na sasa huyu Yusufu ni kutoka kwenye uzao wa Isaka. Isaka, Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu. Vipigo alivyopata, ukienda kwenye Zaburi, walimtoboa huku.
Wakaweka ni minyororo, toboa miguu. Kijana anaonekana mzuri, na huko wanatenda Misri, tenda ya kijana mzuri, na aliyetoa tenda kwamba nileteni kijana mzuri ni IGP wa Misri. Wanamwona nafaa kwenda kwa IGP tukamuuze kwa bei kubwa, lakini wamemchapa sana. Ile maumivu wamekuta hao watoto historia mbaya ya ukoo, watoto wameparanganyika. Wewe si hata wewe ni hivyo hivyo. Huko Dar es Salaam hapa una ndugu zako wengine ni wakuu wa mikoa, ni wajomba, ni wanani, lakini hata ukienda kwao utaambulia kunywa juisi. Hata hiyo juisi unainywa sio kwa sababu wamekuandalia wewe, umekuta ratiba ya familia, sio wamekuandalia wewe. Unahenyeka hapa mjini, lakini una historia ya wajomba wako kwenye mawizara. Lakini kwa nini hawakusaidii? Historia chafu huko nyuma walivyopambana mama yako na mama yao. Kuna misiba mingine utasikia tu umetokea, hata huwezi enda kwenye koo, maana koo zimeparanganyika. Tunamhitaji Mungu sana. Na we mama, we acha ujambilisi wa kusema mimi naona mume wangu narudi nyumbani. Nyumbani wapi? Ukoo wako hujui. Watakupokea kina nani? Tulia. Mungu anachukia kuachana. Tulia. Lakini unaanza mabango. Nasema hivi, hapa baishi mtu hapa. Nitarudi nyumbani. Wapi? Uko wenu ulivyoparanganyika hivyo. Tulia tu, yataisha. Tulia. Kuna mama mmoja wakati nimejifunza children psychology, nilifundisha mahali. Sikie, kuna mama mmoja akabahatika kuolewa na mwanaume korofi. Yaani ili ni mwanaume kati ya wanaume wa korofi linaweza likachukua hata mwenyekiti wa wakorofi duniani. Mama akiwa mjamzito, baba anampiga. Sogea hapa. Sema mume wangu. Nasema sogea. Alipopigwa yule mama, shuhuda unasema mama kaenda nyuma ya nyumba, kulikuwa na jiwe, kaenda akakaa jiwe. Mama huyo ameokoka. Alipokaa kwenye jiwe akatunga wimbo, huku anazungumza, ananionea hivi kwa sababu ni mjamzito, hata nikiondoka niende kwa kaka, kwa wajomba, na wapelekea mzigo wa watu. Akiwa amekaa kwenye jiwe akatunga wimbo, machozi yanatoka. Alikuwa mwimbaji mzuri kanisani. Alipotunga wimbo, mtoto akasikia. Sababu watoto wanasikia toka tumboni. Kuna umri fulani tu wa umri wa mimba ile wanasikia. Mtoto akasikia. Wanasikiaga hasa mkimsemea, mkimzungumzia, yaani mnamharibu mtoto kuliko maelezo. Wamama wanaelewa. Unaweza ukazaa katoto ile umekazaa hata kitovu hakijakatika hivi, ni katoto kakujishika shavu tu hivi, unakaondolea tena, baada ya muda kanarudisha. Toka tumboni kalishasikitika mpaka kakahitimu. Yaani si nikueleze. Na mtoto wa namna hiyo akihudhuria duniani, ndio nasikiaga mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Mnamwaffect mtoto toka tumboni. Ndio maana ukiyajua haya, kuna sadaka za kusemea juu ya watoto wako. Maana unaishi na watoto hata hujui hawa viumbe mlivyowaharibu. Haya, kuna baba wengine, angalia. Natolea mfano, nitarudi tu hapo. Mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa pili wa kike, mtoto wa tatu wa kike, mtoto wa nne wa kike. Sema wa kiume. Alafu mama mjamzito, mtoto wa tano wa kike. Baba Kwa kutokujua, kwa sababu hana uwezo mzuri wa kuelewana na Mungu, anaanza mapendekezo sasa. Mimba ya sita, mama wa watu, baba anachelewa mapendekezo. Tayari Mungu alishaumba tena kaa kike. Baba anaanza kushika tumbo. Awamu hii naona wa kiume, kanasikia katoto kwamba oh, hii familia inataka mtoto wa kiume. Mtoto anahudhuria duniani, anajaribu kukizi demand ya familia, ni wa kiume, ni toto la kike lakini lina tabia za kiume ili likizi uhitaji wa familia hiyo. Akizungumza mtoto sauti ya kiume, yani ni mbabe baba. Kumbe toka tumboni mambo yamekuwa. Sasa huyu mtoto huyu mama huyu akajifungua. Huo wimbo aliimba mara moja tu. Mtoto akazaliwa, mtoto akafikisha miaka 14. Mtoto akaenda shuleni. Akiwa anasoma shuleni akakutana mwalimu ambaye hana taaluma ya ualimu ila ni mgambo. Hata kama amejifunza falsafa za elimu lakini hazijamsaidia kwa sababu ndani yake ni mgambo. Hata kama amejifunza mambo ya kina Mary Montessori, akajifunza wa kina Paul, wote waliopendekezwa akatoa falsafa za elimu, hata na Nyerere humo humo, lakini bado hazijamsaidia huko kwenye chuo. Akampiga mtoto. Leta mkono. Mimi una mtoto akaumia sana. Mungu atusaidie. Aliporudi mtoto nyumbani, akarudi analia. Sikia rafiki, akamkuta mama naye ana elimu ila na uwezo wa kujifungua. Mama akamwambia, unalia nini? Kumbuka huko amepigwa. Amefika nyumbani apokee faraja, anakuta tena mamango. Unalia nini? Yaani mimi niwe nakuuliza unavimba. Mama, hujajua changamoto za huyu mtoto. Mimi ninazungumza. Mama ameokoka. Akamwambia njoo hapa. Akasogea tena, mama akapiga tena. Sasa mtoto akaweka nani ya madaftari, akazunguka nyuma ya nyumba, akaenda kukaa kwenye lile jiwe. Alipokaa hivi akaimba wimbo. Aliusikia katoka tumboni. Mama aliposikia mtoto anaimba, akaja tena yamemchanganya. Mwanangu, mwanangu, huu wimbo umeusikia wapi? Mtoto anatoa machozi anamwambia, mama, niliusikia mara moja tu, sijui ni wapi. Mama alilia kuomba msamaha kwa mtoto. Sasa ukijua tunapotaka kuingia kwenye huu mti, ukijua leo hii tunaishi na watoto tumewaharibu sana kwa sababu hatujajua kuwalea. Lakini kwenye huu mti huu ambao tunataka kwenda kujifunza, unaowakilisha maombi, uwe na maombi ya kuombea watoto wako. Unanielewa mpaka hapo? Ombea watoto jinsi ambavyo umewalea wengine umewaharibu. Wengine wanavuta bangi, wewe ni facilitator kwa malezi yako. Fika mahali swala mtoto ameharibika, hapana. Fika mahali mwambie Mungu, Mungu, ulinipa zawadi, sikujua namna ya kuilea zawadi, sikuwa na uzoefu nao, nirehemu. Tuko pamoja? Mti wa zeri. Twende, twende, twende. Ezekieli 27 mstari wa 17.
27:17. Yuda na nchi ya Israel walikuwa wachuuzi wako. Walitoa badala ya bidhaa yako ngano ya Minithi na mtama na asali na mafuta na zeri.
Na zeri. Hao wanaitwa walikuwa wafanyabiashara. Lakini katika biashara zao hawawezi kuacha bidhaa inaitwa nini? Zeri. Sasa twende hivi. Twende mafuta. Zile mbegu za zeri nimekuambia zilikuwa zinatoa mafuta. Hebu twende Isaya. Isaya sura ya kwanza mstari wa 6.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 6.
Tangu wayo wa miguu hata kichwani,
Tangu wayo wa miguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, jeraha machubuko na vidonda
hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Haya mafuta yanayotajwa hapa sio mafuta ya Korie ama ya kutoka Singida, mali kutoka Singida inaitwa nini? Alizeti. Mafuta ya zeri. Ukitaka kujua ni ya zeri, angalia huku chini, huo mstari una kuaddress uende wapi ili ujue ni mafuta ya nini. Mstari wa 6 Isaya. Angalia chini sasa, unakupeleka kitabu gani?
Yeremia 8:22
ambayo inazungumzia zeri. Pana kusaidia kuelewa haya mafuta yanayotajwa ni ya mti wa zeri, lakini yalikuwa na kazi ya ukipakwa jeraha zako zinapona. Sema amina. Unajua Biblia inahitaji uwe makini, sio kusoma soma tu. Unarudi hapa inajitafasiri yenyewe, inakupeleka huku, inakusaidia, unakuwa kama ulikuweko, kumbe hukuweko. Mungu atusaidie mpaka hapo. Naelekea kukupeleka mahali pa namna hii. Tuko pamoja? Niangalieni. Zeri inafananishwa na maombi, kwa sababu katika maombi ndio pana uponyaji wa kila aina. Umenielewa mpaka hapo? Waliokula matunda ya zeri yalizuia, niangalieni, yalizuia magonjwa. Yale matunda tu kitafuna matunda yake. Kwa Mungu aliinvest uponyaji kwenye zeri. Na kwenye maombi, mtu wa maombi, maombi hayaishi tu kuomba unachoomba, lakini yanakusaidia maombi wewe mtu binafsi. Asifiwe Yesu. Okay, nikupeleke hivi nako kupeleka karibu na kuambia kusimama. Nisikilizie. Maombi yanafananishwa na uvumba. Uvumba. Twende Zaburi 141 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Twende tu haraka haraka. Zaburi 141 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ee Bwana, nimekuita unijie hima.
Ndio.
Uisikie sauti yangu nikuitapo.
Ndio.
Sala yangu ipate mbele ipae mbele zako kama uvumba.
Kama uvumba.
Kuinuliwa kwa mikono yangu.
Ishia tu hapo. Maombi yangu yanapopaa Bwana kuja kwako, yaje kwa mtindo ule ule wa uvumba. Kwa hiyo maombi yanafananishwa na uvumba. Okay, Ufunuo sura 8 mstari wa 3 mpaka wa 4. Twende haraka.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu.
Safi.
Mwenye chetezo cha dhahabu.
Ndio.
Akapewa uvumba mwingi.
Akapewa uvumba mwingi,
Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
Ili autie pamoja na maombi Unaona uvumba unavyofananishwa na maombi. Sura 5 mstari wa 8. Ufunuo.
Hata alipokitoa kile kitabu, au wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo.
Ndio.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Vitasa vya Unaona anajaribu kuonesha ile chetezo zilizokuwa zinawekewa uvumba zinafananishwa na maombi ya watakatifu. Niangalie sasa pointi yangu. Uvumba, niangalieni. Mungu ambao alimwambia Musa atengeneze uvumba unaofananishwa na maombi, Mungu akamwambia achukue miti minne. Miti kabisa, miti ya kutengeneza uvumba. Aponde ponde hiyo miti. Na akasema uvumba huo usiwe mfano wa uvumba mwingine. Huu ni wa madhabahuni ambao unafananishwa na maombi. Achukue miti, ikatajwa hiyo miti, akaileta. Mengine tu ni magamba yanayodondoka kwenye mti. Kwenye hiyo miti Mungu alimwelekeza, akayachukua. Ponda ponda, akaponda ponda. Akamwambia Mungu hivi, uchanganye hii miti hii ili kutengenezea uvumba, uchanganye kwa kipimo sahihi. Yaani ukichukua kijiko kimoja kwenye huu mti, chukua na kijiko kingine hapa, chukua na kijiko, iwe kipimo sawa, tengeneze uvumba. Na nisikilizie, Uzuri wa ile miti ambayo Mungu alisema kutengeneza uvumba ilikuwa inawaponya watu, yaani wale wanaoshughulika na kuyaponda ponda, ile kuvuta ile hewa unanusa. Yaani ukigonga hivi unanusa. Tuko pamoja? Kagonga hivi unanusa. Ile unanusa inaponya mapafu, inaponya mwili wako. Yaani wewe unakuwa hujambo, hakuna magonjwa ya kusumbua wanaoshughulika na uvumba kuponda ponda. Nataka nije nikusaidie hivi, kama wewe ni muombaji alafu kahuni inagoma. Wewe muombaji alafu umejaa viasira hasira tu. Wewe ni muombaji alafu kasengenyaji abiendani. Nenda kwenye futui labda huko inaweza ikawa huko kwenye maigizo, lakini maana anayeshughulika na uvumba ulimweka yeye akawa sawa, na anayeshughulika na maombi yeye anawekwa anakuwa sawa. Sema amina. Alafu inahitaji kwenye maombi, Mungu alimwambia Musa, hawa watu nitakumalizia, nitawaua hao unaowaleta kwenye ponda ponda uvumba hawa. Nataka watu ambao wanaelekezeka, quick to understand, wepesi wa kuelewa. Tunaletea watu wakae kwenye uvumba, ni watu ambao nasukumana nao. Mungu anagoma hiyo. Nikisema hivi wafanye hivyo. Watu ambao na ukitaka kuwa mwana maombi mzuri kanisani unatakiwa uwe na sifa. Leo Bishop tumeharibu, yani Ibilisi amejitahidi sana kulitumia kanisa kuharibu. Tukiwa kwenye maombi tunakuaga na kesi zingine nzito. Mtu anakuja kueleza kesi nzito, halafu anakuta na maombi hawana, waliingilia mlango upi wakaingia, ila namaliza kueleza tu wameinua simu, halo watu wana matatizo. Watu wana matatizo. Tulikuwa tunamuombea mama fulani, kumbe kale katoto kake kale keupe sio kama wake. Umetengeneza tatizo la ajabu. Tatizo tu uko kwenye maombi, kumbe uko kwenye maombi bado hukutakiwa kuwemo kwenye maombi. Yaani sio katoto kake kabisa. Hii mama fulani, sisi ndio tuko kwenye maombi. Unaokueleza sasa, ameeleza mwenyewe. Wakati mume wake ameenda China kwenye mafunzo ya kijeshi, akiwa China mama alipita za kupita, ndio kakapatikana kale keupe. Mama baba wa watu akija na gari lake akilipaki, kale katoto kanavyopenda baba, kumbe sio kwake. Mwana maombi huyu analipua kitu. Baba wa watu akija kusikia, umetengeneza tatizo. Tatizo lako tu uliingia kwenye maombi, huna ufahamu, huna sifa ya kuwa kwenye maombi. Upo? Ni baba la watu na ni la jeshi, linakuja kupata tatizo, linamuuliza mke wake, nataka kujua mtoto ni wa nani? Mama anasema, oh Yesu wangu. Na kama hajaokoka vizuri ndio anapiga na hiyo Yesu wangu na Maria na Yusufu. Nilipeleka taarifa hizi, nilipuliwe hivi mimi. Napoteza mshirika. Na ukijifunza mambo ya biashara, ukimpoteza mteja mmoja, nyuma yake na watu. Tatizo, kuna wana maombi midomo haijabatizwa, haikuzamishwa kwenye maji, ilibaki hewani hivi, ina search mawimbi. Akufundisha vitu vya rohoni sana. Ngoja Jumamosi. Tuje tu Jumamosi. Tunavyopoteza watu kwa ajili ya watenda kazi ambao midomo yao haikubatizwa. Tukutane Jumamosi. Mtu yani isi nikuelezeje? Yani mtu anasema hivi. Anasema hivi. Sisi ndio tuko jikoni. Si ninyi mnaambiwaga Nendeni, tunaitwa viongozi tubaki. Tuna siri za ajabu. Yaani inakosekana maana ya kusema washirika nendeni, viongozi mbaki. Kumbe wangebaki tu na wao. Mama, umenielewa? Nimeona umeenda kilomita za kutosha. Tusubiriane, maana kila mgonjwa na odi yake, si unaelewa? Wanaohalisha wana odi yao, huwezi ukawachanganya na majeruhi. Na wanaojifungua wachanganye umma, wanaohalisha na wanaojifungua, utakuwa dokta usiyeelewa odi. Ngoja niache hiyo odi ya Jumamosi. Tukutane sasa hapa. Sema amina. Tusome andiko la mwisho niishie hapo. Tumetukataa. Twende kitabu cha Kutoka, sio cha kukaa. Toka kabisa. Sura ya 30 mstari wa 34 enda mpaka 39 na 8.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jitwalie manukato mazuri,
jitwalie manukato mazuri Musa,
yani na tafi, na shekelethi, na kelbana,
na tafi, ndio hiyo ni miti inatajwa,
na viungo vya manukato viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani safi.
Ubani safi. Twende.
Vitu hivyo vyote na viwe vya kipimo kimoja.
Sikiliza maelekezo. Vitu vyote hivyo viwe vya kipimo kimoja. Usinichanganyie kijiko kingine umebeba vingi huku kidogo. Kipimo kimoja. Maana hapo unahitajika watu ambao wepesi wa kuelewa, wa kufuata maelekezo. Twende.
Nawe utafanya uvumba wa vitu hivyo.
Ufanye sasa uvumba wa vitu hivyo. Kumbuka uvumba unafananishwa na maombi huko tumesoma. Twende.
Manukato ya kazi ya ustadi wa utengenezaji manukato.
Manukato ya kazi ya Ndio.
Yatakuwa yamekolea, safi, matakatifu.
Yamekolea, safi, Matakatifu.
Nawe baadhi yake utayaponda sana,
Baadhi yake utayaponda sana,
na kuyaweka mbele ya ushuhuda ndani ya hema ya kukutania.
Twende.
Hapo nitakapokutana nawe.
Twende.
Nayo yatakuwa kwenu matakatifu sana.
Ndio.
Na uvumba utakaofanya, hamtajifanyia uvumba wenye viungo sawasawa na uvumba huo.
Twende.
Utakuwa kwenu mtakatifu
Twende.
kwa ajili ya Bwana. Mtu yeyote atakayefanya mfano huo ili kuunusa.
Ili kunusa. Kwa nini anasema ili kunusa? Walikuwa wanaunusa wanapoponda ponda ili afya zao zikae vizuri.
Mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Anasema mtu huyo lazima afwe. Sinetee pua pua hapa kunusa nusa. Twende. Ishia tu hapo, ishia hapo. Iangalieni sasa. Mungu anataka watu ambao wepesi wa kuelewa, wanaofuata maelekezo. Uvumba huo sio wa kawaida. Lakini miti, changanya kipimo kinachofanana. Mungu asifiwe. Na uvumba unafananishwa na nini? Sasa tusome andiko la mwisho sasa. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakakaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Mtatendewa. Maana yake hivi, maneno yangu yasipokaa ndani yenu msiombe. Kwanza mtaleta usengenyaji tu, alafu mtachafua hali ya hewa tu. Wanaotakiwa kuomba ni wale ambao neno, anasema neno langu likikaa ndani yenu basi ombeni. Kinyume chake neno langu lisipokaa ndani yenu msiombe. Sasa muombaji mtu tukinapofika kwenye kipengele hicho cha mkono wa kuume kwa mtindo wa vita, maombi, tuko pamoja? Kwanza uwe neno la Kristo limekukaa. Mnatukana na mke wako, mnatukana na mke wako, unakuja fire. Habiendi. Usiishie kwenye fire. Nenda kwenye maombi ya rehema. Ndio utaonekana unalijua neno. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nenda kwenye maombi ya rehema. Mungu ni rehema. Unapokuja kuleta pointi zingine huku zinaeleweka. Neno ikae kwa wingi ndani, ndio tunaruhusiwa kuomba.
Ndio kama tu kwenye watengenezaji wa nini? Wa uvumba, waliambiwa wawe na akili timamu, pate maelekezo. Sasa kwa kusema hayo, kanisa ni lazima kuomba. Sio nikuelezeje? Kuomba ni lazima. Nasema tena, kuomba ni nini? Binti, kuomba ni lazima. Uache kuomba kwa kuhamasishwa umekuja kanisani. Kuomba yawe maisha. Huwezi kuvuka upinzani ulivyo mkubwa, ulimwengu wa roho, upepo wa mashariki unavyopiga kona zote, tumeona kwenye Biblia. Bila maombi husalimiki. Tuko pamoja? Na maombi yenye nguvu, hata kama utapata mtu wa kukuombea, na wewe uombe. Sio unagawa tu wahitaji, mniombee, mninyanyue. Akunyanyue nani? Wakikunyanyua na wewe unajinyanyua. Kwa sababu maombi sio fashion, maombi ni mzigo. Unaweza ukawapa watu hitaji wakashindwa kulichukua hitaji hilo, huo mzigo wakashindwa kuubeba. Hapo wakakwambia tutakuombea tu, kumbe wakalala tu. Si Yesu ndio walimfanyia hayo? Anaketini hapa, nende mbele kidogo kuomba. Waliomba sasa kina Petro. Hawana mzigo huo. Lakini maombi ya yeye yakamtoa. Sema amina mpaka hapo. Ya yeye, maana naye angeenda kulala. Usimame. Kuomba. Usiku wa manane, nyanyuka omba. Ni kweli kuna upinzani mkubwa kunyanyuka usiku wa manane, panahitaji mazoezi, lakini nyanyuka omba. Watu wengi wanaweza kufunga siku tatu, lakini ukiwaambia maombi ya usiku wa manane wakashindwa kusimama. Omba. Semeni amina. Jifunze kuomba. Ombea maisha yako, ombea mchungaji wako, ombea kazi ya Mungu, ombea mama wenzako, ombea vijana, omba. Jililie mwenyewe, omba. Inua mikono yako. Kuomba ni lazima. Jifunze kuomba. Pata muda wa kukaa mbele za Mungu. Unamwambia Bwana, nimekuja kwenye kikao, nina ajenda mbili. Naanza na yaliyopo yatoka nayo na kikao kilichopita. Omba. Inua mikono yako. Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie pendavyo, napenda kufanana nawe. Imbaji twende.
Yesu,
napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe. Toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Yesu,
napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe. Tunaenda mara ya mwisho.
Ewe Yesu,
Oh, yeah. Napenda kufanana nawe Yesu, hey, napenda kufanana nawe.
Yesu,
Oh.
Kufanana nawe. Inua mikono yako, inua mikono yako. Rudia maneno haya. Bwana Yesu, nimekusikia, nimekuelewa. Roho Mtakatifu, nimekuelewa kwa msisitizo wa maombi katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie, nipe kiu, nipe shauku, nipe njaa, nipe nia, nipe hamu ya maombi, ya maombi ya usiku wa manane. Nisaidie Yesu kuinuka na kuomba maombi ya usiku wa manane. Nipe kiu, nipe shauku. Roho wa Mungu, nisaidie. Omba sasa.
Orabakatakasakarabakairabo.
Mwokozi mwaminifu wa mbingu na nchi.
Orabasakarabakairabo. Sogea madhabahuni, mlilie Bwana kwa dakika.
Mwokozi mwaminifu uliye hai.
Ombe, omba, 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 sogea.
Mwokozi mwaminifu uliye hai.
Mwambie Bwana, naomba nifanane na wewe, nipe, nipe, nipe. Sema unachotaka, omba, omba, omba.
Yesu, Yesu, Yesu.
Orabakatakasakarama kairaboria.
Yesu, Yesu Kristo.
Shika madhabahu, omba, shika madhabahu, omba.
Yesu wa Nazareti.
Rikatakarama kotakasakaraba kairaboria.
Yesu wa milele. Yesu toshaye.
Robotekesekere boriandere boriandaraba kairabo.
Yesu usikae na maisha yangu. Yesu usikae na maisha yangu.
Orabakatakasakarama kairabo.
Nakuja kwako Bwana katika madhabahu.
Orabakatakasakarama kairaboria.
Nasogea kwako Bwana katika madhabahu.
Indaraba kairaboria ndorobo sikerebo.
Naomba shauku ya maombi ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa uzima, Roho wa nguvu, Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa maombi, Roho wa maombi.
Kairaboria ndaraba kairabo. Rindaraba kairaboria ndaraba sika. Rikata karama kairaboria. Rikata karama koria ndaraba.
Nipe nguvu katika kuomba, ili niharibu kazi za adui, ili niharibu upepo wa mashariki uliotumwa kuharibu mambo yangu.
Nipe nguvu Bwana. Omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu. Orama kata kasakaraba kata karama.
Ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya kuomba Bwana.
Rikata karama kairaboria raba. Rikotoko sakarama kairaboria. Rikata karama kairabo. Omba nguvu, omba nguvu, omba maombi ya usiku wa manane. Omba Bwana akupe kipawa. Rikata karama kairabo.
Likosikabori liparabashandabo likokosikabonde liparapaporisha lababasoikabasa likokolinalabasa limanarabusokalaba likokolinalabasha labolandekemihinde lipolobosakalaba kolobosankimande lipaine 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 lipainele orobo handoligasi karabashandabo likokomendele nayoliobosi kiribinkalabo
Tofanane na wewe Bwana, tofanane na wewe mwamba wa ajabu, tofanane na wewe Bwana Yesu. Badilisha maisha yetu. Ora makote kereboria. Lindaraba kataraba kairabo. Ora bakata kasakaraba. Ondaraba kairaboria ndaraba. Indaraba kairaboria ndaraba. Rakata karama kairabo. Babaraba kairaboria. Lindaraba kantaraba. Orabakata kasakaramako rakata kasakaraba rikotoko sekereboria. Tofana naye Bwana, tofana naye Bwana Yesu, tofana naye mwamba wa ajabu. Iachilia nguvu yako Bwana. Orabakata karaba. Tofinyange upya Bwana, tofinyange upya Bwana, tofinyange upya Bwana Yesu.
ramatakayenele parabakoli makasa lipakakalabasha likokoloboshi liparabandasa lilabandekerebe likokoimane loibanakalabasa pandoribekasokolebe likokominalabasa jina la
Oramakata karaba. Tofanana na wewe Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana, kufanana na wewe Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana, siku wa leo Bwana, kufanana naye Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana. Ora makote keseke rimbo toko sakaraba ondaraba kairabori andaraba inderebori andorobosika oraba katakaramako.
kozi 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 wema wako, wema wako tusaidie katika rehema zako, kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, damu inayomema, damu yenye nguvu, damu yenye ushindi, damu yenye damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yako Bwana.
Tope nguvu ya maombi, tope nguvu ya maombi, tofanana naye Bwana katika damu yako. Tunafukiza uvumba usiku wa leo Bwana, tunafukiza uvumba mbele zako Bwana. Oraba kotaka rindaraba kosika rindaraba kotaka yandaraba kasika indaraba riandorobo rikatakarama kairabo rikotoko sikaraba rindaraba kairaboria. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana.
Mwokozi wangu, Mwokozi tusaidie, Mwokozi tusaidie, Mwokozi Mwokozi tusaidie, Mwokozi tusaidie Bwana, tusaidie kwa neema zako, damu yako, fadhili zako, uaminifu wako Yesu Kristo, uaminifu wako kae pamoja nasi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu iliyo hai, damu iliyo mwema, damu yenye nguvu, damu yenye ushindi, kwa damu ya Yesu.
Hora makota karaba dorimata karaba. Kufanana nawe Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana. Kufanana naye Bwana, ndiyo maombi yetu Bwana. Kufanana naye Yesu, ndiyo maombi yetu Bwana. Tujaze Bwana. Hora makoteka rindaraba kantaraba rindorobo sikaraba riandaraba kantaraba kairaborienderebo ondorobo sekaraba indereberienderebo oraba kotekerebo ondorobo tekeseke rindaraba koteke rambata karabako. Kanisa lako Baba tunakulilia mfalme siku wa leo Bwana.
Yesu karabasi lori yabasa likakaima liriabosa lakashikoliba likoloboshika libasoriaba likokobo Dalabayo.
Rindaraba kotekerebo rindaraba kantaraba koria randaraba sindarabako yandaraba sindereboria oraba kantaraba koria rindoroboria ndorobosika Raba kataraba koria rindorobo teke sekerebo rombo toko sekereboria
Liabonda liabonka libakosi manariola ndali soli soli babusi soli babusi soli babusi soli babusi soli babusi liabo babusi kalababo kalabashaka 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 kalabakoriabo kalabakasakala kalabakasakali kalabakokoriabo kalabakasakala kalabakakayababa kalabakusakala kalabondolobosaka kalabokokalaba kalabokosepeka kalabokosakala
rombo toko sakarama rindaraba koria ndaraba. Ni maombi yangu Bwana, nifanane na wewe siku wa manane Bwana, nipe nguvu ya kuamka usiku wa manane Bwana. Tikarama koria ndaraba orama kote keseka tofanana naye Bwana. Rindaraba koteka rindaraba kantaraba ondorobo riandorobo sandaraba koterebo rindorobo sendereboria rombo toko sakaraba ondaraba kantarabako rindaraba kairaboria oraba kotekerebo rondaraba riandaraba sika indaraba kantaraba oraba kotekerebo.
kalabokosakala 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 kalabokalabakosika kiribababasha pikatakalaba pikatakalabako karabokalababo pikorokoshikanda lambabababababos lambababasokobos lakababolokibali likabarabakasenda libadarabashandabo likokolobotakayabali lakalabakoseperiba lipapopopopopolibasa takalabakakaimabere likakalimakosepinda libababashakababosa likakalabanekemeo likokoseperimadori nikashakalibokosebe
Tofana naye Bwana, tunakuita Bwana usiku wa leo, tunaomba Bwana, we Bwana wa vita, mkono wako wa kuume, mkono wako wa kuume Bwana, mkono wako wa vita Bwana, mkono wako wa kushoto Bwana, ni mkono wa vita Bwana, tunaibeba silaha Bwana. Oraba katakarama ondaraba riandorobosi inderebori andarabasi ondaraba kantaraba indaraba kotekaseka ondaraba kantarabako riandaraba kotekasaka rindaraba kantarabako riandaraba sindarabako ondaraba kantarabako rindaraba kotakasakaraba ondaraba kasakaraba ondaraba kotereboria rikatakasakaramako.
laikandako libekos. Bwana, achilia kiu ndani yetu, achilia kiu ya maombi, achilia kiu ya maombi ya usiku wa manane, achilia kiu ya maombi Bwana.
Tope kiu ya kuomba Bwana. Oramakatakasika rindaraba kotakaraba.
Tunaomba, tunaomba Bwana, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi ikae pamoja nasi, ikatufunike, ikatukubike, ikatukubike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu iliyo hai, kwa damu iliyo mbichi, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Yesu,
Mifereji ya maji isikatike leo, isikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena. Oramako sekaraba, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena, yasikatike tena. Oraba katakaramako riandaraba sindaraba oraba kotakasakarama indaraba kotikaraba. Kuomba kwetu Bwana, kuomba kwetu Bwana.
kwa damu yako Bwana,
Oraba katakasa ondaraba kataraba.
kwa damu yako Mfalme, kwa damu yako inenao mema, kwa damu yako Yesu, damu yako, damu yako Yesu.
Tofanana naye Bwana, tofanana nawe Jehova, tofanana naye Mungu waweza, tofanana naye Mungu mwenye nguvu, tofanana nawe nikambe niko. Oraba kotakasakaraba ondaraba kantarabako riandaraba sindarabako ondaraba kantarabako ria indaraba kantarabako ondaraba kandarabako.
Bwana, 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 wema wako pamoja nasi. Olabashaki bosi likokoboshi likakalabate likokoshikala olabakashakalabo likandarabashakibos lipopopopolibadais likokoshakapandalibakuri likakamoli moli moli molis limadali shomboli bobo holy abasaka poli boli kalabakose pikamboli kimidale.
Ni maombi yangu Bwana, ni dua yangu Bwana, nifanane nawe Bwana, tofanana nawe Bwana Yesu. Ora makasakarama indaraba koriandorobosika irabakosikereburiasika. Oramas. Orama. Inua sadaka yako juu. Inua sadaka zako juu, tulia. Inua sadaka zako juu, tulia. Mwinulie Bwana mikono iliyobeba sadaka. Bwana, wewe ndio unayefundisha mikono yetu vita. Ulimfundisha Daudi mtumishi wako, mikono yako kaifundisha vita. Tumeinua mikono yetu usiku wa leo, mikono ya vita Bwana.
Oh yes,
Mikono hii ni mikono ya vita Bwana. Tunabeba silaha katika ulimwengu wa roho.
yes,
Tunabeba silaha katika ulimwengu wa roho.
yes,
Katubeba silaha katika ulimwengu wa roho.
yes,
Bwana, umesema hakuna silaha yoyote kuanzia sasa itakayoinuka juu yetu na ikafanikiwa.
yes, yes,
Hakuna upepo wowote kuanzia sasa utakaovuma kinyume chako kafanikiwa.
yes, yes,
Hakuna upepo wa maangamizi utakaoangamiza maisha yako toka sasa.
yes.
Kila upepo uliovuma toka chini ya bahari tunaugeuza unarudi ulikotoka.
Bwana, Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunageuza mabaya yanarudi yalikotoka. Kila aibu aliyokutupia kwenye upepo inaondoka katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ukiwa umeinua mikono, ukiwa umeinua mikono, ukiwa umeinua mikono, ukiwa umeinua mikono, na uona upepo unavuma asubuhi sana.
Jesus, Jesus.
Walikutumia upepo asubuhi sana. Kipo kifua kiko sawa. Ulipovuta upepo, kifua kikajaa, kifua kikajaa, kifua kikajaa. Pasuka! Fanya kazi, fanya kazi katika jina la Yesu.
Upepo uliokaa kwenye kifua, upepo uliokaa kwenye kifua, upepo uliokaa kwenye kifua, upepo uliokaa kwenye kifua, upepo uliokaa kwenye kifua.
Jesus.
Inua mikono, kifua kilichoharibiwa, kifua kilichopigwa kwa upepo. Inua mikono, karoni, karoni.
Yes.
Ninakiona kifua katika ulimwengu wa roho. Upepo asubuhi unavuma, upepo asubuhi unavuma. Inua mikono, inua mikono, bado inua mikono. Walitaka ufe na uchawi umepita kwenye upepo. Walikutumia uharibifu asubuhi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaugeuza upepo tena wa mashariki, pepo wa kisulisuli unaovamia maisha yenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono bado, katika jina la Yesu. Ponyaji unapita sasa. Hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua, hicho kifua chako Bwana anapita kuponya na uondoa upepo uliouvuta, naondoa upepo mbaya uliouvuta, naondoa upepo mbaya uliouvuta. Yuko mwingine umevuta mauti, umevuta mauti, mauti imo kwenye kifua. Na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tulia kidogo, inua mikono bado, kuna mtu mmoja bado. Upepo toka baharini uliamuliwa uje kwako, umebeba uharibifu, unapeperusha kila kitu chako katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kama vile unapigwa jiwe, lakini limekuja kwenye vumbi ya upepo, toka chini katika jina la Yesu, funguka. We mauti, umekuja kwa upepo, hafi huyu, afi, afi, na ugeuza upepo ulikotoka. Hii ni saa yako ya kuondoka na kuapisha kwa mamlaka iliyo kuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ugeuza upepo, upepo, upepo uliovuma umetoka chini ya bahari, pepo mzito walikuzika kwa mbali, toka ndani ya chia, toka ndani ya chia, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo unaondoka. Inua mikono, namaliza. Katika jina la Yesu. Upepo, pepo toka kwenye bahari, bahari, bahari ya Hindi, walituma upepo, ulikupiga upepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upepo toka kwenye ziwa, ziwa Victoria, unavuma kwa nguvu, unakupeperusha na upiga upepo. Aliapisha ziwa na uona upepo unavuma kwa kasi, unavuma kwa kasi, na wapiga toka chini ya ziwa katika jina la Yesu. Pepo, upepo unaovuma, pepo unaovuma, pepo unaovuma katika jina la Yesu.
Walikutumia upepo, walikutumia upepo toka kwenye ziwa, toka kwenye ziwa. Walifanya manuizo, walifanya manuizo, walifanya manuizo yanaokandamiza, wameapisha, wakaweka upepo. Na uondoa upepo juu yako katika jina la Yesu. We mauti uliyekuja kwa upepo, unavuma kwa kasi, unavuma kwa kasi, unavuma kwa kasi na kuchomoa ndani ya mwili huu. Hata kufa huyu, hata kufa huyu, hafi huyu, hafi huyu. Pepo wa mashariki, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kwenda kuinua mikono, Mungu yupo kazini. Katika jina la Yesu tunauondoa upepo, tunauondoa upepo, tunauondoa upepo, tunauondoa upepo, tunauondoa upepo. Pepo unaovuma, pepo unaovuma, pepo unaovuma, pepo unaovuma. Waliweka upepo, pepo unavuma. Waliweka upepo, pepo unavuma. Waliweka upepo, pepo unaovuma. Kwa jina la Yesu, kila upepo, kila upepo, kila upepo unaovuma juu yako leo na uondoa. Wameweka upepo, upepo uliobeba mabaya, upepo uliobeba mauti, upepo uliobeba kifo, unakatwa sasa. We upepo, ulikuja na nyoka, ulibeba vitu vingi, upo we ni upepo na kuona unavuma tokea kwenye mti mkubwa, kwenye bahari, kwenye mto. Wamejiapiza na wakasema, na kuchomoa sasa we mauti, na kuchomoa we uharibifu uliyetumwa kwa mtu huyu, kwa damu ya Yesu. We ni upepo, we ni upepo, hutavuma tena kwa huyu, hutavuma. Napambana wewe katika ulimwengu wa roho na kutoa mahali uliposhikilia katika jina la Yesu. Dakika yako imefika, saa yake imewadia. Ondoka, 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 ondoka ulipo, ondoka ulipo, ondoka ulipo. Hii ni saa yako ya kuachiliwa. Funguka kwa jina la Yesu. Upepo uliovuma, upepo wa mganga wa kienyeji amekutumia upepo toka kwenye chungu. Na kiona chungu, chungu cha bibi, chungu cha babu kinatoa upepo kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa upepo waliouleta kwako, waliouleta kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna upepo, kuna upepo unavuma, upepo unaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Siachi na ninasua upepo unaovuma, upepo wa kichawi, upepo wa kiganga, upepo wa mashariki, pepo unaotesa watu. Wamekuja kwa upepo. Usiku wa leo tunageuza kama umeme, chomoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila upepo uliopandwa kwako, upepo wa uharibifu, na uona unatokea kwenye mlima, umetoka kwenye bahari, unapanda mlima, unapanda mlima, unabeba miti, unabeba miti, upepo unavuma kwa kasi, umebeba miti mirefu kwa jina la Yesu. Upepo unaovuma, unavuma upepo, tunauapisha upepo. Kama ni ziwa Tanganyika, kwenye vilindi vya maji, vilindi vya ziwa Tanganyika, vilindi vya Kigoma, vilindi vya Kasulu, katika jina la Yesu. Walituma upepo upeperushe mali, upeperushe utajiri wenu, upeperushe jina lenu, upeperushe kesho yenu. Leo na uamuru, napiga upepo wa ziwa Tanganyika katika jina la Yesu. Walituma upepo, nami nautuma upepo, napambana upepo uliowanyang'anya mali zenu, mali zinarudi. Napambana hayawani wabaya. Wewe ni upepo unavuma na kuona kwa kasi, umesimama kwenye upepo, tena kwenye ufuo wa bahari, tena kwenye ufuo wa ziwa. Wamekwenda vilindini, naiona boti mbili. Boti hizi wamepanda waganga, wamepanda waaguzi, wameandika majina yenu, wanasoma kitabu, wanaandika, wanaachilia upepo Upepo wao unaondoka. Leo tunageuza upepo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyekuandika, kila aliyekuandika, walikuandika, tunasukumana nao sasa katika ulimwengu wa roho. Walikuandika vibaya, ubaya unaondoka. Walikuandikia umaskini, umaskini unaondoka. Walikuandikia hasara, hasara inaondoka. Walikuandikia kutokumiliki, kutomiliki unaondoka. Ulibebeshwa mizigo kupitia kwenye upepo kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema, e Bwana Yesu, kila upepo uliovuma toka mashariki ukabeba kitu changu, leo nageuza huo upepo kwa damu ya Yesu. We upepo, we upepo, we upepo, we upepo, na kuamuru, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Kila mlichokibeba tunawaapisha, tunawaapisha na kuapisha. Achilia we upepo, we upepo, we upepo, we upepo, we upepo, nguvu yako naibatilisha, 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 naibatilisha nguvu yako ya upepo uliovuma, naibatilisha nguvu yako we upepo, iwe batili. Maneno yenu yawe batili, manuizo yenu yawe batili, matamko yenu yanakuwa batili, mlioyaleta kwa upepo leo nayabatilisha, leo nabatilisha hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno nayabatilisha, maneno yaliyokuja kwa upepo, kwa upepo, kwa upepo, nayabatilisha hayo maneno yawe batili kwa damu ya Yesu. Hayo maneno nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Hayo maneno, hayo maneno ya kichawi nayabatilisha, yalikuja kwa upepo, leo nayafuta hayo maneno, leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ya wachawi yaliyokuja kwa upepo, leo nayabatilisha kila maneno yao, nayatengua hayo maneno, nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Nachomoa upepo, nageuza upepo. We upepo, we upepo, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu. Hayo maneno, maneno yao nayabatilisha, yanavuma leo nayaondoa, yasiwepo tena hayo maneno, hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunayafuta maneno yao, yabatilike, yabatilike, yabatilike. Hayo maneno tunayabatilisha, yabatilike. Hayo maneno yaliyokuja na upepo yanabatilika kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno walionitupia, yanabatilika kwa damu ya Yesu. Hayo maneno nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yabatilike kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyokuja na upepo, na upepo wa mashariki yabatilike kwa damu ya Yesu. Kila maneno waliosema chini ya bahari, juu ya bahari, katikati ya bahari, kwenye vilindi, yabatilike kwa jina la Yesu. Hayo maneno yabatilike, hayo maneno yabatilike. Yesu, wewe ni Mungu wangu, mtetezi wangu. Hayo maneno nimeyabatilisha. Asante Yesu, kwa kuwa sasa tunashinda na zaidi ya kushinda. Wote tuseme amen. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa. Neno hili limetoka kinywani mwangu Katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Nimefanya ziara kwenye wilaya kadha wa kadha. Ukiangalia mazingira ya wilaya zile na barabara za kuingia vijijini, tunahitaji gari la wastani, si gari kubwa. Na gari la wastani ambalo tunapaswa kulitumia lenye kila kitu, vyombo, generator, jukwaa, ni dola 113,000. Tunaweza kupata gari la kuingia kijiji chochote. Kunaomba, kwa sababu lengo ni kwenda vijijini, tuelekeze nguvu kwanza kwenye hili gari la kwenda vijijini. Tupeleke injili kwa watu walioko kule. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani nitakayemtuma aende kwa watu wangu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Kwa sababu nimekubali kutoka mjini kwenda vijijini. Mwaka huu 2025 nafanya survey ya kuangalia wilaya kwa wilaya. Nimetembelea wilaya ya Muleba, nimetembelea wilaya ya Rulenge, nimetembelea Magu. Naendelea na ziara kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuhubiri injili vijijini. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali dhabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Unapowekeza kwa Mungu kuna faida. Katika Biblia inasema katika Ayubu 42 anasema mstari wa 5, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa Bwana nakuona kwa macho. Tunataka watu wamuone Yesu akitenda miujiza na ishara mbele yao, wa realize kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kama Mungu anaahidi kulipa, nikuombe rafiki yangu, wekeza kwa Mungu ili akulipe. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. 0754 3678 26, hiyo ni M-Pesa. 0718 2671 71, hiyo ni Tigo Pesa. Namba ya akaunti ni kama unavyoiona hapo. Wekeza, tufanye kazi ya uwekezaji. Na kusudia by January tuwe tumeshapata gari mwakani, kazi ianze mara moja kwenda vijijini na mjini. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa, St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.